Ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango akiwasili katika soko la Ilala jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya kampeni ya usafi katika soko hilo lenye jumla ya wafanyabiashara zaidi ya 6,000, huku uwezo wa soko hilo ni kubeba wafanyabiashara takriban 2,000 pekee. Pamoja na mambo mengine, mara baada ya kufika kwake na kusalimiana na viongozi mbalimbali waliokuwepo katika soko hilo, akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na wakurugenzi, amekagua na kufanya usafi katika soko hilo. Lakini mara baada ya zoezi hilo la usafi, ametoa wito kwa Watanzania na wananchi wa eneo hilo kwamba kuwe na utamaduni wa kila wiki watu kufanya usafi ili kuendelea kutunza mazingira yao.
Ndugu zangu, tarehe 5 ya kila mwaka ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya mazingira duniani. Sasa kwa mwaka huu kama taifa tumeamua tutenge wiki nzima kwa ajili ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira yetu na kufanya usafi. Kwa hiyo tumekuwa na shughuli mbalimbali katika taifa zima. Ninavyozungumza sasa hivi, nadhani mnafahamu Mheshimiwa Rais amekwenda kututafutia sisi watoto wake huko Korea, yuko nje ya nchi kikazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu tunavyozungumza sasa hivi yuko Mwanza, naye anaongoza zoezi la usafi. Naibu Waziri Mkuu naye yuko kazini katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Tumewapeleka viongozi wengine wakuu wa mikoa katika mikoa yao kuongoza mazoezi ya usafi taifa zima. Sasa ndugu zangu, hili ni jambo muhimu sana. Miji yetu isipokuwa safi, mnafahamu sana mvua zikinyesha jinsi tunavyoathirika na magonjwa, si ndivyo? Kipindupindu. Lakini kuna adha kama hii, ukifika tu hapo, hii harufu ilinipokea hapa, nani anapenda hiyo? Ilala oye! Ilala oye! Kwa hiyo lazima tusafishe miji yetu na iwe zoezi endelevu.
Aidha, miongoni mwa watu waliozungumza mara baada ya Dkt. Mpango kukagua na kufanya usafi katika soko hilo ni mwenyekiti wa soko la Ilala, ambapo amesema ametoa ombi, anatamani kuwepo na gari maalum kwa ajili ya soko hilo ambalo litakuwapo hapo sokoni kila siku kwa ajili ya kuzoa taka ili kuepuka msongamano wa takataka katika soko hilo.
Sisi tulikuwa tunaomba tupatiwe gari la takataka ambalo litakuwa linakaa hapa sokoni kwa muda wote. Hilo ndio swala letu kubwa sana, kwa sababu tunaamini kabisa kwenye soko letu linazalisha pesa nyingi. Inawezekana haya masoko ya kawaida yote yanashindwa na soko la Ilala. Soko la Ilala linazalisha pesa nyingi, takribani milioni 100 na kadhaa kwa mwezi. Hivyo basi huu ni mchango mkubwa, na fedha hizi zinasaidia kwa wenzetu, sio soko la Ilala. Tuna madaraja, tuna wanafunzi wanasoma, na sisi kama viongozi tunaongeza chachu ya kumsaidia mkuu wetu wa soko pamoja na wakuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa. Jambo lake kubwa leo ni kutaka ushuru kwa ajili ya kuiendesha serikali yetu. Hivyo tunashukuru sana. Kwa hiyo tuko pamoja na sisi tunasema gurudumu liendelee, gurudumu liendelee mbele. Tuko pamoja kuisaidia serikali ya Tanzania. Hivyo tutahakikisha ushuru unakusanywa na pesa zinapatikana, serikali ipate mapato yake. Asanteni sana.
Changamoto nyingine ambayo imejitokeza katika soko hilo ni uwepo wa maji taka ambayo yanasababisha harufu kali katika soko hilo, na ndipo Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amempa wiki moja meneja wa DAWASA mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha maji taka yanayotiririka katika soko hilo anayadhibiti, huku akiendelea na mipango yake ya muda mrefu ya kujenga mabwawa ama sehemu maalum ya kukusanyia maji hayo.
Serikali ya awamu ya sita imeanza ujenzi wa mabwawa ya maji taka pale Buguruni.
Mradi huo tayari tumesha saini mkataba ambao sasa tutaweza kupunguza inflow ya maeneo yote ya Ilala, Kariakoo na maeneo haya yote kupeleka eneo la Buguruni. Tayari almost mkandarasi anakaribia kupatikana na kazi itafanyika kwa muda wa miezi 18. Itakapokamilika eneo hili yote itakuwa limekwisha. Lakini pia hiyo haipelekei tushindwe kufanya kazi hii ambayo tunaifanya kuondoa maji taka. Serikali tumeweza kununua magari makubwa ya kwa ajili ya kuweza ile jet machine kwa ajili ya kusukuma kutoa maji taka ambayo yanasambaa maeneo haya, na tayari tumesha allocate magari matatu pamoja na jet machine ambazo huwa zinapita mara kwa mara inapotokea blockage kwa ajili ya kuwasukuma ile maji taka yaende kwenye maeneo husika. Lakini mpango mkubwa kabisa ni huo wa ujenzi wa mabwawa ya maji taka ya kisasa ambayo yatachakata maji taka, yatatengeneza umeme, yatatengeneza na mbolea. Ni mradi ambao unakwenda kukamilika, ambao tayari fedha yake ipo. Mheshimiwa Rais ameweza kutusaidia kusecure almost bilioni 290 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kuwasilisha.
Mkoa wa Dar es Salaam wote kwa ujumla wake una tatizo kubwa sana la miundombinu ya dampo. Watu kutoka Tegeta mpaka hapa katikati ya mji wote wanakwenda kumwaga takataka Pugu kule Kinyamwezi. Sasa tatizo kubwa lililokuwepo kule Pugu Kinyamwezi, takataka nyingi zimerundikwa kwenye almost eka 10 tu katika dampo zima lenye almost eka karibu 60 mpaka 70. Juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimetumia ndege ya TANAPA, nimepita juu ya lile dampo, nimegundua kwamba dampo limetumika hata robo haijafika. Kwa hiyo kilichofanyika sasa ni serikali ya halmashauri sasa kwenda kupeleka mitambo ili kutengeneza barabara angalau magari yanayoingia yaanze kufika kule mwishoni kabisa ya dampo. Lakini pia kwenye hii mipango aliyozungumza naibu spika, bilioni 988 zilizotolewa kwa ajili ya DMDP ni kwa ajili ya ujenzi kwanza wa barabara kilomita 255, lakini mbili ni kwa ajili ya kujenga mifereji kilomita 90, alafu tatu ni kwa ajili ya kujenga madampo matatu mpaka matano kwenye hiyo fedha ya bilioni 988. Lakini na jambo jingine la nne ndio hili la kuboresha bonde la mto Msimbazi, ikiwa ni pamoja na kulipa fidia ambayo mpaka sasa imekushalipa fidia bilioni 54 kwa ajili ya kupisha sasa ujenzi na maendeleo makubwa ya uboreshaji wa bonde la mto Msimbazi.
Hayo ni katika mengi ambayo yamezungumzwa leo katika kampeni hiyo ya usafi, ambapo mgeni rasmi alikuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Endelea kufuatilia mengi tunaendelea kukusogezea kupitia page yetu ya Kajenjere TV, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa nzuri na zenye uhakika. Mimi ni Zainab Mtima.